Mtazamaji, Mdudu Online TV imeweza kufika katika shule ya sekondari ya Emboreet iliyopo katika kata hii. Hii ni shule ya serikali, lakini ujenzi na miundombinu yote imejengwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Eclat Development Foundation ambayo imeweza kujenga shule zaidi ya 50 hapa nchini. Na bilionea wa elimu mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Peter Toima Kiroya, huyu ndiye bilionea aliweza kuwezesha swala zima la elimu katika halmashauri ya wilaya hii ya Simanjiro, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini moja kubwa na linaloweza kuleta hamasa hapa ni mfumo wa mazingira, kwa maana ya kulinda mazingira, kwa maana ya kutumia kinyesi cha binadamu katika shule hii ambapo imeweza kuokoa swala zima la mazingira. Na hapa nimeweza kuzungumza na walimu lakini pamoja na wanafunzi walioshuhudia utendaji kazi wa uokoaji wa mazingira kupitia mfumo huu wa biogas.
Na Eclat Foundation, lakini pia nishati ile inazalishwa kwa kutumia kinyesi cha binadamu, ambapo kuna vyoo vimejengwa, vile vyoo kinyesi kinazalishwa, baadaye gesi inazalishwa pale, inapelekwa kwenye majiko tunapikia.
Kwa hiyo kinyesi ni cha wanafunzi hawa hawa.
Kinyesi cha wanafunzi hawa hawa ndio source ya kupata ile gesi.
Hii imewezekanaje? Hebu fafanua kidogo kwa Watanzania. Kuna shule nyingi sana ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi na vyoo vipo, lakini bado kuna changamoto ya nishati.
Nafikiri ni wazo lilitoka kwa Eclat Foundation, wakaona kuna umuhimu wa kuanzisha hiyo biogas ili tusiendelee kuharibu mazingira. Nafikiri inawezekana pia kwa shule nyingine kutumia resource hii ambayo inaweza kupatikana kirahisi kwa ajili ya kupata nishati ya kupikia ili tuweze kuhifadhi mazingira, kwa sababu dunia ya sasa inahitaji tuhifadhi mazingira kwa manufaa yetu ya baadaye. Gesi inapika chakula chochote. Inaweza inapika uji, inapika ugali, lakini pia inapika makande. Kwa hiyo kwa kifupi, gesi inapika chakula chochote kile.
Kwa hiyo kuna umuhimu kwa shule nyingine kutumia mfumo huu.
Ndio, kuna umuhimu wa shule zingine kutumia mfumo huo. Nafikiri ni mfumo ambao ni rafiki kwa mazingira, lakini pia unapunguza gharama. Punguza gharama kwa sababu tunavyojua kuni ni gharama kuzifata na wakati mwingine zinapatikana mbali.
Kwa kiasi kubwa.
Sisi kwa kiasi kubwa tumeokoa mazingira, lakini pia tumeokoa fedha au kupunguza gharama.
Kwa kweli hata mimi nilipofika hapa nilikutana na hiyo programu ya mchakato wa energy ambayo inatokana na vinyesi. Kwamba ni mchakato ambao umeanzishwa kwa ajili ya kupata energy kutokana na vinyesi, kwamba tunapata energy kutokana na vinyesi, na mchakato huo unatusaidia kupata mwanga, inasaidia mbalimbali maeneo mbalimbali ambayo ni gesi asilia, hautumii gharama kubwa katika kuipata hiyo energy, bali pale ambapo kuna mtambo umewekwa kwenye vinyesi inasaidia kuproduce energy ambapo hiyo inatusaidia kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu rahisi ambazo kwanza imekaa kiuchumi inasaidia. Kwa hiyo haitendi fedha nyingi katika kuzalisha energy. Inatusaidia kwenye kupika, muda mwingine kwa mfano kama kuni zikiwa zimeisha tunaweza tukatumia hiyo energy katika kupikia. Kwa hiyo shughuli za shule zinaendeshwa pia kupitia hiyo energy.
Nafikiri tumeokoa mazingira kwa kiasi gani kwa kinyesi cha binadamu kutumika kupikia?
Yeah. Programu hiyo imeokoa mazingira mfano kwa sababu tunajua watu wengi tunakata miti ili kuweza kupata kuni kwa ajili ya kupikia. Na kwa sababu ya hiyo programu ilivyoletwa, maana yake ile reti ya kukata kuni au kuharibu miti imepungua. Maana yake inasaidia katika masuala ya kupika na masuala mbalimbali mengine. Kwa hiyo imesaidia katika kupunguza uharibifu wa mazingira. Basi kwa shule nyingine ambazo zinanisikiza sasa hivi ninavyoongea, ninatoa wito pia waweze kuanzisha hii program katika shule zao, maana itasaidia na itakuwa ni moja ya sehemu ya kutunza mazingira. Maana ikianzisha huu mfumo wa biogas katika shule itasaidia katika kuendesha shughuli mbalimbali zinazohitaji energy. Kwa shule ambazo zinanisikiliza, mfumo huu ni mzuri, unasaidia, unatunza mazingira.
Tunapaswa tuyaige ambayo imeweza kufanyika katika shule hii, hasa kwa hilo swala la matumizi ya biogas ambayo imetengenezwa kutokana na kinyesi cha mwanadamu ambayo ni sisi wenyewe. Na gesi hiyo inakuwa inatusaidia katika swala la mapishi, hasa kipindi kama hichi cha mvua unakuta swala la kuni linakuwa ni gumu kwa sababu kuni zinakuwa ni mbichi. Hata ile miti ambayo imekauka labda inaweza ikatumika kwa ajili ya kuni inakuwa imeshaloana tayari na mvua. Kwa hiyo tunatumia gesi hiyo kwa ajili ya matumizi kama vile mapishi kwa swala kama hilo.
Na dunia ijifunze nini kutoka Emboreet?
Kwa upande wetu sisi, maana tulivyokuja hapa tulikuwa tunatumia kuni, lakini baada ya upo biogas imetusaidia hata sisi wanafunzi kama wanafunzi tulikuwa tutumie kuni sana. Kwa hiyo inatusaidia kwamba tunarahisisha hata muda wetu darasani, tunakuwa tunaenda darasani mapema na ile shughuli za katakata kuni hatuna hizo kazi nazo tena.
Unakuta sasa baada ya kutumia biogas itusaidia hata sisi wenyewe vyakula vinaiva kwa haraka na kwa wepesi zaidi, na hata pia nashauri kwa shule zingine ambazo zipo na leo waendelee kutumia biogas, maana inasaidia kutunza mazingira.
Na toa wito kwa shule zingine kuja kujifunza hapa.
Ndio.
Toa wito ehe.
Kwa wito wangu sasa naomba shule za jirani zije shule yetu ambayo ni Emboreet Secondary School kujifunza, maana kuna miundombinu ya biogas ambayo itawasaidia hata wao kwenda kule kupata elimu ya kujua kwamba biogas ina faida gani na inasaidia katika shughuli zao za kijamii au aidha kwenye chakula na pia hata kutunza mazingira kwa ujumla wao.
Kwa upande wa elimu, sisi ECLAT Development Foundation tumeshiriki kutoa mchango wetu kama Watanzania kizalendo kuunga mkono jitihada za maendeleo zinazofanywa na jamii katika elimu, lakini jitihada za serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili. Kwa upande wa shule za sekondari, tumefanikiwa kujenga shule ya sekondari ya Emboreet ambayo ni kidato cha kwanza hadi cha sita. Mtatembelea, mtaona. Ni shule kubwa sana. Mwaka ule 2010 tulipoianzisha hiyo shule, ilipoanza baada, maanake ujenzi ulianza 2007. Sasa ilipoanza kulikuwepo na wanafunzi 98 tu. Leo kuna wanafunzi zaidi ya 1000. Na shule hiyo ya sekondari ina miundombinu yote muhimu ihitajikayo kwa standards za sekondari ya kawaida. Kwa hivyo ni kama iko fully fledged. Kama ni maji yapo, kama ni umeme upo, madarasa ya kutosha yapo, maabara zipo za sayansi, za kompyuta, kuna mabwalo, kuna miradi mingine ambayo ni very unique kama mradi ule wa biogas itokanayo na kinyesi cha mwanadamu. Kwa hivyo wanafunzi 1000 kwa kutumia hiyo teknolojia wakijisaidia kwenye vile vyoo, ile product haitupwi, inaingizwa katika mchakato kitu kama kiwanda hivi, alafu ikipitia hiyo process mwishoni unapata gas, unapata biogas ambayo hasa inatumika kwenye kule jikoni kupika vyakula kwa ajili ya wanafunzi, na hili likawa ni suluhisho la kutumia nishati ya kuni kupika chakula cha wanafunzi, na hili tulianza tangu mwanzo. Teknolojia hiyo imetekelezwa na CAMARTEC, shirika letu liko tu hapa Arusha Tengeru, na kwa hivi tuliona ni kitu cha maana sana. Sasa kwa hivyo kuna vile vyoo vipo upande wa madarasa vinatumika mchana na wanafunzi wote. Kwa hivyo pale ndio tunapata product kubwa sana mchana, lakini usiku kuna kuwepo na hiyo system kwa upande wa mabweni kwa ajili ya wasichana, alafu na system nyingine upande wa wavulana. Alimradi tunakuja tunachanganya zote kwenye system moja na kuzalisha gesi kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Mkienda pale shuleni hakuna harufu, hakuna ukataji wa miti, ni rafiki sana na mazingira na vitu kama hivyo.